Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na taarifa kutoka kwa watu wa WCB. Watu wa WCB wanafurahia kweli kweli kwamba Diamond ndio msanii pekee mara nyingi kwenye matukio makubwa huwa anaonekana, lakini wasanii wengine ambao wanajiita ni wasanii wakubwa kutokea East Africa walijiona kwamba ni wasanii wakubwa huwa hawaonekani kwenye vitu kama hivi. Kwa hiyo watu wanasema kwamba inaonekana kabisa, inaonekana Diamond ndo msanii pekee ambaye anafahamika, Diamond pekee ndo msanii pekee ambaye anaonekana kwa East Africa kwamba ndo msanii mkubwa. Ni baada ya kutajwa tena kwenye tamasha kubwa ambayo itafanyika kule USA Marekani, akikutana na wasanii wengine wakubwa zaidi, wasanii wakubwa kutokea Afrika, kina Naira Marley, kuna Davido, kuna Burna Boy, Starboy, wapo wengi wengi kweli kweli, Stonebwoy, vitu kama hivyo. Wasanii ni wengi by the way, lakini pia wasanii wa nje, kuna wasanii wengine pia wa Marekani wako pale, watakuwepo wakijumuika kwenye hiyo jukwaa moja. Kama kawaida ni show ambayo unafanyika, tamasha huwa inafanyika kila mwaka. Tunaonaga kuna kipindi ilikuwa ni mwaka jana, mwaka juzi kama sijakosea, ilikuwa inafanyika kule Portugal, Ureno. Diamond pia aliweza kuenda na akaperform. And this time Afro Nation itafanyika USA. Diamond pamoja na kina Davido jukwaa moja. Ndio kipindi kile ambacho Diamond aliweza kupanda jukwani, ilikuwa kama vile mapema hivi. Watu wakasema kwamba Diamond ni kule ameonekana vile underground, amepandishwa kwenye jukwaa saa 7, watu wanaanza kumcheka, mara walimwona mtoto mdogo, vitu kama hivyo. Lakini Diamond by the way alitembea na kijiji licha kuwa alipanda mapema, lakini bado aliweza kujaza watu. Watu waliimba naye, walikuwa na vibe katika vitu kama vile. Na this time mambo ni moto kweli kweli. Tena wamekutana. Hii ni tamasha kubwa ambayo inaitwa Afro Nation USA. Itafanyika kule USA tarehe 19 hadi tarehe 20 Agosti mwaka huu. Maana mwezi wa 8, siku mbili, tarehe 19 tarehe 20 litafanyika hili tamasha. Kwenye jukwaa moja wanakutanishwa wababe wa muziki Burna Boy, Davido, kuna P Square hapa naona kuna Kizz Daniel, naona pia kuna DJ Maphorisa, kuna kina Major Rigi, kuna Nisi, Stonebwoy kama nilivyosema, Diamond mwenyewe, Daddy Juu, Naira Marley, TYC, Skill Bang, na wengi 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 wako hapa kwenye hili tamasha kubwa. Kwa Diamond anaendelea kusimama na Afrika, anaendelea kusimama na East Africa kuwakilisha vizuri, anasimama na Tanzania kutuonyesha kwamba yeye ni mkubwa. Ndio maana kwenye matamasha kama haya anatajwa. Wasema Diamond na Davido jukwaa moja la Afro Nation USA itakayofanyika tarehe 19 mpaka 20 Agosti 2023. Sijui anaenda kuimba nyimbo gani sasa jamani, ndio tatizo hilo sasa. Yaani anakuwa anatoa manyimbo ambayo hayana mpangilio. Mwisho siku anapata show kubwa, halafu anaenda kuimba manyimbo majeje ya miaka 5 nyuma iliyopita. Atoe nyimbo zingine kali, atoe mapini ya kutosha. Wasema Diamond akawekwa kwa wale watakaopanda mchana kweupe jua la utosi. Watu wameanza mambo yao. Wasema kwamba Mondi anaenda kuimba ngoma gani sasa jamani? Mbona ni aibu kubwa sana. Achie nyimbo kali. Wasema hapo ndo maji yanapotenganaga na mafuta. Simba ni moja tu. Harmonize, Harmonize, Harmonize number 1 in Tanzania. Msanii Uchwala Mwambino yuko kwenye another majority kama vile Supernyota. So kwamba hapo Mondi atajiona ni mkubwa kuliko Konde Boy. Wasema kwamba Sanka tumela tumela, nina jina nina hela, ndo anaenda kuimba nyimbo za hivyo. Yaani huyu mwamba angekuwa anatoa nyimbo kama anavyotoa wasanii wengine, nyimbo zikaenda zikatoka zikaenda viral, lakini yeye nyimbo zake ni za kitoto, alafu anaenda kuimbia wazungu USA kabisa. Anasema pumba na mchele zinapojitenga Platnumz ni moja tu, huyu ndo Simba mwakilishi wa Tanzania. Wasema na hapo ndo jamaa hana nyimbo mpya kabisa. Haya, Konde Boy call me number 1 mpaka Diamond Mungu amwite atabaki kuwa number 1 East Africa kwa vyovyote vile. Oya Sanka tumela tumela star mpaka na kera, nina jina nina hela. Wasema ukiangalia tu walivyoandika majina utajua wasanii chipukizi watakaofanya show mchana kweupe ni kina nani. Wasema kaka Rajabu hayupo hapo. Diamond ndo msanii mkubwa East Africa, lazima tukubali na tukatae kwamba Harmonize hawezi kuingia kwa huyu mwamba. Wasema yani mnashindwa kuelewa hapo, wanaija kwenye show hizi za Afro Nation huwa ndo huanza kuteuliwa kwanza wale Wala top 2 bora Niger, then ndo wanachukua bora wengine kutoka nchi mbalimbali Afrika. So kwa hili show wawakilishi ni Davido pamoja na Burna Boy, na hii ni business ya Wanigeria, alafu hawa wengine ambao wamekuwa arranged kwa according kwa majina ya A to Z. Hivyo inamaanisha Mondi sio bora, ni bora, ni bora sana. Ndio maana ukichunguza hapo Waniger ni kama wote, japo Wizkid hayupo. Hivyo hizi show zao ni za kimikakati tu, hasa kwa watu wa Niger. Hivyo Mondi kuwepo hapo, that means ni bora, ni bora tena bora sana, yani ni sana. Diamond ndo msanii pekee kila siku utachaguliwa kwenye show kubwa kama hizi hapa East Africa mpaka West, yani hakuna kama wewe, miaka nenda rudi. Sasa niwape somo, hii show ni ya Wanigeria na Mtanzania ni moja tu, Diamond Platnumz. Lastly wa South Africa, lastly wana wa South Africa tu, maana hii ni kwamba hawa waliopo ndio icon muhimu wa hii business. Kiukweli Diamond is the best, is the greatest of all time kwa hapa East Africa na halingi kabisa. Msisahau alikuwa ndo msanii pekee kuwa nominated kwenye Grammy kwa East Africa na Africa, ambapo wapinzani wake ni wa Niger. Sasa inabidi muelewe kwamba Diamond ni mkubwa kuliko chochote na msimlinganishe na msanii yoyote kutokea East Africa. Wasimila wa Tanzania asipoitwa watasema Diamond kaisha, mbona yupo kaitwa, wanauliza anaenda kuimba nyimbo gani? Na mtu ana Jeje, ana Somebody, ana Wanda, ana Fine, ana Waka, ana African Beauty, ana Eneka, Haleluya, na nyimbo nyingi kede wa kede. Sasa tusubiri ngoma mpya, maana Diamond hachelewi kuachia kitu kipya kwa ajili ya show hii. Diamond number one, call one, call number one, namkubali sana. Mondi kama zombi hapo anaonekana bado ni mshamba, ila mwamba anatuwakilisha vizuri wa Tanzania. I did appreciate you nigga. Wasema Mungu ampe maisha marefu Simba AK Diamond Platnumz, maana huyu mtu akiwahi kutoka duniani basi mziki wetu utakuwa umeisha pia. Wasema Simba to the forest, African Giant with Diamond Platnumz, Burna Boy, ndo watu wangu nawapenda, wanamziki kutokea Tanzania na East Africa. Diamond ndo mwakilishi pekee, hao wengine watafute pa kwenda, ila huyu mwamba ndo my king, huyu ndo kila kitu kwenye mziki wa Tanzania. I really appreciate you nigga. Diamond Platnumz, Simba baba lao kiboko kabisa. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sio maoni gani? Weka komenti hapo chini, tukutane baadaye ninapojaa akibless kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me kwa updates na taarifa za kutosha. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na kupata taarifa zetu ambazo sisi daily tunapita nazo kwa wakati. Ciao.